Kuvamiwa kwa Finland, sehemu ya kwanza. Siku chache baada ya operesheni maalum uvamizi nchini Ukraine kuanza, mataifa ya Finland na Sweden yakaweka wazi kufikiria upya sera yao ya kutofungamana na upande wowote kutokana na kinachoendelea nchini Ukraine, maana statasi zao zinafanana. Izingatiwe inaongelea Ukraine baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti. Mataifa haya yanaamini kama Ukraine ingefungamana na upande wowote ikilenga NATO, basi Urusi isingeivamia kwa kuhofia kuingia vitani na NATO. Na wakirejea kauli ya Rais Putin kukataa Ukraine kuwa NATO, alisema, je, Ukraine ikiamua kuvamia Crimea ili kuirejesha katika mamlaka yake itakuwaje? Maana yake wataingia vitani na NATO sababu hawatokubali kuiachia kirahisi. Na kuendelea kusema hawako tayari kwa hilo na lazima walizuie ili kuepusha vita ya nyuklia isiyo na mshindi. Yeye akirusha nyuklia Washington, basi mwenzie anajibu Moscow. Akirusha London, mwenzie anajibu St. Petersburg na kuendelea. Na hii ndo tafsiri haina mshindi. Kwa mantiki hii, kitu pekee kinachoweza kuzuia Urusi isikuvamie ni kujiunga na NATO, na ndicho wanachokiona Ukraine kafeli. Sasa wao hawataki watokee, ingawa hawana sababu au kitisho kikubwa cha kupelekea kuvamiwa. Ukirejea sababu za Urusi kuivamia Ukraine, utaelewa hakuna hata mmoja inayowahusu ukitoa hii ya kujiunga na NATO. Wao wanachosimamia sababu yao ni kujihakikishia ulinzi, maana Urusi imeshaanza kuonekana tishio, na picha walionayo vichwani mwao anataka kujipanua kisiasa, kijeshi, kiuchumi na kuendelea. Yaani anataka kurudisha ulimwengu wa Umoja wa Kisovieti. Na ukirejea kihistoria, hata Hitler alisema anavamia sehemu ya Poland tu ambayo anaamini ni ya Ujerumani, ila mwisho wa siku akavamia karibu bara zima la Ulaya. Na kipindi hicho nchi zilimuamini hatavuka na kurelax. Sasa wao hawataki hili kosa lijirudie. Nyuma ya pazia, mataifa haya yalikuwa yanatamani sana kujiunga na NATO, hasa baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti, na hili Urusi wanalijua. Ila changamoto ni wanaanzaje, sababu au kisingizio, na ndo sasa wameipata, na sehemu kubwa ya dunia imewaunga mkono kwa kuheshimu maamuzi ya maslahi yao. Moja ya matokeo hasi kwa Urusi kutokana na uvamizi wa Ukraine ni hili, na walilijua kabla ya uvamizi, ila waliamini vita itakuwa rahisi na kuchukua muda mfupi kama Crimea, na wangesawazisha mambo kwa hao kushindwa kutumia kama kisingizio. Mahesabu yameenda tofauti na hao wametumia mwanya huo, na ukiangalia muda uliochukua kutangaza nia yao unapata jibu walikuwa wanapimia kiendeleacho Ukraine na kujiridhisha wanaweza kuwa wazi bila kuhofia vitisho vya Urusi. Leo serikali ya Finland imetangaza rasmi wanajiunga na NATO, na kinachosubiriwa ni bunge lipitishe ili mchakato uanze, na tuseme ishapita sababu uungwaji mkono wake ni mkubwa sana. Na chama tawala nchini Sweden nacho kimetangaza kusapoti nchi yake kujiunga na NATO, na hivi karibuni watakamilisha taratibu za kibunge ili mchakato wake uanze rasmi. Pia mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya NATO wameahidi kuwapokea kwa mikono miwili, huku wakiwahakikishia itachukua muda mfupi sana kuliko ilivyozoeleka, na wanafikiria kusogeza uwepo wao pale tu mchakato ukianza ili kuwahakikishia usalama. Uturuki pekee ndo ilileta shida sababu ya mambo ya kisiasa kwa makundi fulani ya Wakurdi wanayoyatambua ni ya kigaidi kufadhiliwa na mataifa haya, ila watayamaliza ili isiwe tatizo, maana sheria ya kumpitisha mwanachama mpya ni lazima kila mwanachama akubali. Wako 30 kwa sasa. Ifahamike pia huu ushirika umetawaliwa na Marekani, na ikikubali nchi fulani basi njia ni nyeupe kwa kuisaidia kushawishi wanachama wanaopinga kuikubali, na ndio maana unasikia ikiitwa US-led Alliance. Sasa NATO inafaidika nini na ujio wa mataifa haya? Moja, kujitanua barani Ulaya ambalo ndo lengo kuu. Mbili, kuimarisha uwepo wake bahari ya Baltic, Atlantic. Na tatu, kumsogelea au kumzingira Urusi.
Hii hawawezi kusema wazi. Sweden haipakani na Urusi, ila kuna kisiwa cha Gotland kilichopo Baltic, kiko karibu na jimbo la Kaliningrad huko Urusi, ambako Urusi ni rahisi kupavamia na yeye ni rahisi kuvamiwa. Kwa Finland wanapakana kabisa kiardhi na ndo tishio zaidi. Urusi itachukua hatua gani? Maslahi yake ni tishio, sababu wamemsogelea chumbani kwake, na tunajua hii imekuwa moja ya sababu kuivamia Ukraine. Ila kwa hawa hawatavamia kijeshi sababu ya uzito wa maslahi. Ukipitia sababu zote za kumvamia Ukraine, ni moja tu inaendana na hawa ambayo haiwezi kumuingiza vitani, na ndo maana hata hao wamekuwa na jeuri ya kujiunga huko Ukraine. Kila mmoja anaona kinachoendelea, alafu aje kuanzisha vita nyingine, na atapigana na wangapi kwa uchumi upi? Kama ni ishu ya kuzingirwa na mataifa ya NATO, mbona tayari kwa mataifa kama Estonia, Latvia, Lithuania, wote hawa walikuwa ndani ya Umoja wa Kisovieti, Poland na Norway, ila hakuwavamia sababu ya uzito wa maslahi kuwa mdogo. Sasa kama iliamua kuwaacha mataifa ambayo yalikuwa ndani ya Umoja wa Kisovieti, iweje Finland na Sweden akawavamia ambao maslahi naye ni madogo zaidi? Ni wazi hatofanya kwa kukubaliana na matokeo. Atakachokifanya upande wa kijeshi ni kujiimarisha mipakani kwa kusogeza silaha nzito ikiwemo nyuklia, ili wakimjaribu tu anawafyatulia, na pia itakuwa tishio kwa NATO kujua nyuklia iko mpakani na watakuwa wastaarabu kuishia huko huko. Kidiplomasia na kibiashara ataziweka katika kundi la nchi zisizo rafiki na mahusiano yao hayatakuwa kama zamani. Hizi ndo hatua atakazozichukua, na kama atajitoa ufahamu basi itakuwa vita kuu ya tatu ya dunia, maana tayari Uingereza imeshasaini mkataba wa kuwasaidia endapo wakivamiwa wakati wanasubiria mchakato kukamilika, na hata Marekani na Ujerumani imejidhatiti hivyo, na hii ni nje ya NATO. Haya yote nani atupiwe lawama? Ni Marekani na Urusi? Wakati Umoja wa Kisovieti unavunjika, Marekani ilimuhakikishia Urusi haitajitanua mashariki na kumwamini, na ndiko kosa lilipofanyika. Mpango iliyokuwa nao Urusi kichwani mwake ndo ingekomaa nao. Yenyewe ilitaka NATO ivunjwe sababu tukirejea, lengo lake la kuanzishwa ni baada ya kuona Umoja wa Kisovieti ni tishio kwa dunia. Sasa haipo, kwa nini isivunjwe? Urusi kushindwa kushinikiza hapa ni kukubali kuzingirwa, na ndo kinachofanyika sasa na haiepukiki. Sitomlaumu Putin kwa hili, ila nitawalaumu Gorbachev na Bush mkubwa. Finland imesema haiogopi vitisho vya Urusi na kudai kwamba muungano wa kijeshi na NATO utaleta thamani kubwa. Waziri anayeshughulikia masuala ya Ulaya Tytti Tuppurainen amesema wakati wa mahojiano na Sky News. Msukumo wa Finland kutaka wanachama wa NATO umechochewa na mzozo wa Ukraine, na Tuppurainen anasema ni kwa manufaa ya Finland na uhuru wa uendeshaji wa harakati za kitaifa ndio umeongeza msukumo zaidi. Alikubali kwamba inajulikana kwa miaka mingi kwamba Kremlin haipendelei upanuzi wa NATO, lakini alisisitiza kwamba hatua hiyo haikusudii kuchochea makabiliano na Moscow. Tuko tayari kwa kila aina ya nia mbaya na hatua mbaya dhidi yetu, lakini hakuna hofu kabisa, hatuogopi, Tuppurainen alisema. Mchambuzi Lucas Luis ananikumbusha kwamba Urusi ana roho ngumu na Marekani wana uoga mwingi sana. Kituo cha kijeshi katika eneo la Lviv nchini Ukraine kimeharibiwa na shambulio la kombora la Urusi. Gavana wa eneo hilo Maxim Kozytskyi anasema kwenye Telegram, katika wiki za hivi karibuni Urusi imekuwa ikilenga mashambulizi yake mashariki mwa Ukraine, lakini mashambulizi ya hapa na pale yameendelea katika maeneo ya magharibi kama vile Lviv. Makombora manne ya adui yalipiga kituo cha miundombinu ya kijeshi katika mkoa wa Lviv. Kituo hicho kimeharibiwa kikamilifu. Kulingana na taarifa za awali, hakukuwa na majeruhi, Kozytskyi anasema. Ameongeza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine imedungua makombora mawili.
Mapema siku hiyo Kozytskyi alisema makombora hayo yalipiga kituo hicho saa 4 dakika 30 kwa saa za huko. Mwisho. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.